Mwanasoka ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Simba watamu aisee, Awadhi awapa raha Msimbazi, striker Ndembele atikisa Simba Sports Club, mbadala wa Mavugo Kambali, beki mpya amchanganya Line Carey, kipa mzungu gumzo Simba, Mgosi nahodha rasmi, Piri atuma siri nzito Simba, wachezaji Simba wapewa masharti, na Manchester United waiua Spurs. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasoka, na likiwa limepambwa na picha hizo za wachezaji kutoka timu hiyo ya Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka umeandika Mmelamba dume, Matic aiambia Arsenal kuhusu Pasech. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka. Gazeti la Zasport ukurasa wake wa mbele limeandika Simba raha yatambulisha silaha zake mpya ya Izima Sports Club Villa Taifa. Na habari picha inaonyesha mshambuliaji wa Simba Hamis Kiiza Diego akipambana na Mganda mwenzake Henry Katongole wa SC Villa wakati wa mchezo wa kilele wa Simba Day uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Azam yaifanyia ubaya Simba ni habari katika ukurasa wa pili. Gomes aachia kibao kipya. Henry Wenger msajili Benzema. Manchester United yaanza vyema England na Mido la Zimbabwe la saini miaka 2 Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zasport umeandika Henry Wenger msajili Benzema na hakustahili. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zasport. Gazeti Sport Starehe ukurasa wake wa mbele limeandika Van Gaal abeba msalaba wa De Gea, Kaseja asaka timu Simba hii hadi raha, vifaa vyote hadharani, Kerry mwache tu. Habari picha inamuonyesha Mwinyi Kazimoto, Hamis Kiiza, Emery Nimubona pamoja na washangiliaji wengine. Vifaa vyote hadharani, ngoma Yanga wamenipa kifaa, masikini Zuta ashushwa toto, Manchester United ya sulubu Chelsea jasho tupu. Na habari picha inamuonyesha Rooney akijaribu kufunga katika mchezo wa jana. Aanza kwa mikosi Old Trafford ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Starehe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Juventus yaanza kazi, vaa suti. Ni kauli hii ambayo ni Louis van Gaal ameamua kuonyesha jeuri yake na kuamua kumvalisha suti David De Gea na kuamua aitazame Manchester United inavyo na kumwacha aitazame Manchester United inavyoisasambua Tottenham katika mchezo wa ligi kuu England uliopigwa jana Old Trafford. Na gazeti Spoti Leo ukurasa wake mbele limeandika Simba ya kimataifa utapigwa tu. Kuna picha hapa ya Emery Nimubona, Justice Majabvi na Mwinyi Kazimoto. Na Manchester United 1 Tottenham 0, bao la mkono laibeba Manchester United ni habari katika ukurasa wa 24. Sakata la De Gea la mchanganya Van Gaal ni habari pia katika ukurasa wa mbele. Pluijm alipigia saluti beki la Togo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Sport Leo umeandika bao la mkono laipaisha Manchester United. Gazeti la Star Sport ukurasa wake wa mbele leo limeandika Yanga hii ipite mbali, Pluijm ataja vikosi viwili vya mauaji. Habari ni katika ukurasa wa 3 na habari picha inaonyesha hapa namna ambavyo watajipanga na kikosi hiki kilivyopangwa. Simba yaweka rekodi uwanja wa Taifa ni habari katika ukurasa wa 3. Azam yashtukia janja ya Simba ni habari katika ukurasa wa 3. Haji Manara kwenye ubora wake ni habari picha hii ikimwonyesha kisakata kabumbu. Ligi kuu England leo Arsenal na West Ham watacheza saa 9 na dakika 30 alasiri. Newcastle na Southampton saa 9 alasiri na Stoke na Liverpool ni saa 12 jioni. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika jino kwa jino, Mourinho Pellegrini wajitia vitanzi, Van Gaal De Gea anazingua, Shilole kazi sina nitazipata wapi milioni 53 kwa mwaka. Ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 15. Na taarifa hiyo inatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Mwananchi ukurasa wake wa mbele limeandika rufani za wabunge za tamalaki CCM, wagombea walioshindwa kura za maoni wa haha Dodoma kushawishi rufaa zao zipite. Ni habari katika ukurasa wa 4. Pinda nimeishiwa kuwa rais wa fikra. Na habari picha inaonyesha maandalizi polisi wakiwa katika zoezi la kuonyesha namna ya kukabiliana na wahalifu wenye silaha kwa kutumia panga. Hafla iliyofanyika jana katika chuo cha polisi CCP Moshi mkoani Kilimanjaro. Lowassa kwenda neki kupitia CAF ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. JK Dr. Magufuli ameniokoa ugomvi na wakwe. Maulid Kitenge simuigi tena Abubakar Liongo. Mtatiro aachia jimbo la Segerea. Awadhi afuta mikosi Simba. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Lowassa kwenda neki kupitia CAF. Ni habari ambayo tumeiona pia katika taarifa yetu ya habari ikiwa na habari picha ya taarifa hiyo. Ukurasa wa tatu, Tadu hakuna mgomo wa madereva leo ni habari katika ukurasa wa tatu. Ushindani mkali wa wagombea watatu Iringa mjini. Pinda nimeishia kuwa rais wa fikra. Mtatiro aachia jimbo la Segerea. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili umeandika Awadhi afuta mikosi Simba. 1-0 ni ushindi wa viongozi Simba dhidi ya Bongo Movie jana. Sita ni miaka 6 ambayo Simba haijashinda maadhimisho yake, na 2009 ni mwaka ambao maadhimisho hayo yalianza rasmi. Bao la zawadi laibeba Manchester United. Gazeti Nipashe Jumapili ya leo ukurasa wake mbele limeandika rushwa ya bilioni 1 mbio za kuingia Ikulu. Ukweli uliofunikwa ni Kevalramani ndiye aliyekutwa na fedha hizo zikiwa kwenye mabegi matatu Jumamosi ya Julai 11 mwaka huu. Habari hii inaendelea ndani katika ukurasa wa 4 na habari picha ikimwonyesha mfanyakazi wa kampuni ya Quality Group Amit Kevalramani akiwa chini ya ulinzi mara baada ya kukamatwa na mamilioni ya fedha katika hoteli ya St Gaspar mjini Dodoma. Uchaguzi UWT vigogo chali sura mpya ndani. Lowassa kuifunika Dar es Salaam kesho ni habari katika ukurasa wa pili, na kuna makala ya michezo ikiwa inaonyesha pia ratiba ya ligi kuu Uingereza 2015 katika ukurasa wa 18. Wanaodaiwa kumuua kamanda Elibariki Pallangyo waongezeka. Makala 88 pekee haiwezi kuinua kilimo na ufugaji. Na tukiingia kurasa za ndani za gazeti Nipashe ukurasa wa pili umeandika Pinda wanaohama CCM waendako watashindwa. Kuna nukuu hapa inasema wale ambao majina yao yameondolewa na wakakosa nafasi ya kugombea uongozi wanaamua kuhama chama kingine. Ukawa kuondoka kwa Lipumba hakutudhoofishi. Mwandishi The Guardian Kidedea Kibamba. Lowassa kuifunika Dar es Salaam kesho. Madiwani Arusha watimkia Chadema ni kutokana na kuchoshwa na mwenendo wa kura za maoni kutawaliwa na rushwa ndani ya chama. Wakemea vitendo vya rushwa ndani ya polisi ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe. Na taarifa kwa ufupi, Kafi Lemela watimkia ACT, wanazuoni watabiri Ukawa kuidhibiti CCM. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe umeandika hakuna beki mwenye hakika namba Yanga, hivyo kila mchezaji atakuwa na nafasi kulingana na uwezo wake. Walker aizawadia Manchester United na mtambo wa mafanikio makubwa tatu Azam ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 14. Na tukiangalia gazeti Habari Leo Jumapili ya leo limeandika Pinda avunja ukimya alivyokatwa Dodoma, asema kila mtu akiwemo yeye aliamini angeshinda, ahoji waliohama CCM wakishindwa watahama nchi, ni swali hilo, na habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Ukawa wapondwa, JK aelezea maendeleo ya kilimo, na habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete, waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli, mwakilishi wa mfuko wa Kuwait Abrahman Al Hashim na balozi wa Kuwait nchini Tanzania Jasim Ibrahim Al Najim wakikata utepe kufungua rasmi barabara ya Ndundu Somanga yenye urefu wa kilomita 60 katika hafla iliyofanyika katika kijiji cha Marendego wilaya ya Kilwa mkoani Lindi hapo juzi. Wengine ni mkuu wa mkoa wa Lindi Mwantumu Mahiza, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo na mke wa rais Mama Salma Kikwete. Lowassa achukua fomu za urais NEC kesho ni habari katika ukurasa wa tatu, na ukurasa wa pili umeandika Pinda avunja ukimya alivyokatwa, Zito Polepole waponda harakati za Ukawa, JK jitihada zinahitajika, Lowassa kuchukua fomu za urais NEC kesho, vigogo CCM waanguka makundi maalum. Na ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo umeandika Simba ya takata taifa, Alikiba Mafikizolo Sauti Sol kutumbuiza pamoja Dar es Salaam ni habari katika ukurasa wa 30. Bao la kujifunga la ing'arisha Manchester United. Na tukihitimisha na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wake mbele limeandika gharika la Lowassa, safari ya Ikulu kuanzia NEC kesho, vigogo wa Ukawa kumsindikiza, daa kusimama akichukua fomu za urais. Habari picha inamuonyesha Kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Salum Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya NCCR Mageuzi Dar es Salaam hapo jana kuhusu masuala mbalimbali ya Ukawa. Kushoto ni mwakilishi wa NLD Tozi Matwanga na kushoto kulia ni mwakilishi wa NCCR Mageuzi Florian Mbeo. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 4 na habari nyingine hapa ikionyesha picha ya Edward Lowassa. Mrithi wa Profesa Lipumba hadharani ni habari katika ukurasa wa tatu, na kuna nukuu ikisema msafara wa magari, pikipiki na harakati zote zitaanza makao makuu ya CUF kuanzia saa 3 asubuhi, na baada ya kumalizika kuchukua fomu watakwenda makao makuu ya Chadema yaliyoko mtaa wa Ufipa Kinondoni. Rais Kikwete avionya vyama vya ushirika, goli la mkono la itesa CCM ni habari katika ukurasa wa 5.
Ukurasa wa pili umeandika mrithi wa Lipumba na CCM kumshitaki Kikwete Ulaya. Ukurasa wa tatu umeandika mgombea ajitangazia matokeo. Kumradhi. Ukurasa wa pili umeandika CCK kumshitaki Kikwete Ulaya. Ukurasa wa tatu umeandika mgombea ajitangazia matokeo, CCM Bunda vijijini wahofia kushindwa, Rais Kikwete avionya vyama vya ushirika. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika ni raha tu Simba Day. Habari picha inaonyesha wachezaji hao akiwa ni beki wa kimataifa wa Simba Juuko Murshid akijaribu kumzuia mshambuliaji wa timu ya SC Villa ya Uganda katika mchezo wa kirafiki wa kusherehekea siku ya Simba, Simba Day uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Simba ilishinda 1-0.